Wakazi mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wanalalamikia kile wanadai ni ongezeko la visa vya wizi wa vifaa vya vyuma hasa katika hoteli zilizofungwa nyakati hizi za janga la Korona. Maafisa wa polisi wameshutumiwa kwa kuzembea na kutowakamata wanaohusika katika sakata hiyo. Na tukisalia kaunti ya Kilifi ni kwamba zaidi ya wakazi 100 eneo la Kibarani wanaishi kwa hofu ya kufurushwa katika makazi yao kufuatia bomoa bomoa zinazoendelea eneo hilo. Fatma Bugu na mseto wa taarifa hizo kutoka Pwani.
Wafanyabiashara wa hoteli mjini Malindi wanakadiria hasara ya kudorora kwa uchumi kufuatia kufungwa kwa hoteli nyingi. Lakini vilevile hasara imekuwa maradufu kufuatia ongezeko la wizi wa vifaa vya elektroniki na vyuma. Kwa mfano, inadaiwa jenereta yenye thamani ya shilingi milioni 1 iliibiwa katika hoteli ya Sinbad hivi majuzi na kuuzwa katika duka la vyuma vikuukuu kwa shilingi 10,000 pekee. Kulingana na Gerard Mwambire, mkurugenzi wa kampuni ya maji, kampuni hiyo haikusazwa. Anasema zaidi ya mitambo 100 ya mita za maji zimeibiwa pamoja na transformer na jenereta. Sasa wakazi wanataka tahadhari kwa wanaoendesha biashara ya kuuza vyuma vikuukuu. Watunzaji mazingira eneo la Watamu wamezindua mradi wa Trash for Cash ili kuyahifadhi mazingira pamoja na kuwasaidia wakazi kupata kipato. Mradi huo unajumuisha jamii katika kuokota plastiki na kisha kuuza kwenye kituo cha kuviunda vipya. Wengi wao ni wale ambao walipoteza ajira baada ya kufungwa kwa hoteli nyingi juu ya ugonjwa wa Korona. Kufikia sasa, zaidi ya wakazi 500 wamefaidika kutokana na mradi huo. Kila kukicha wakazi hawa wanajipa moyo, lakini hofu ya kupoteza makazi yao inawakosesha usingizi. Baadhi ya nyumba zao zimebomolewa kwa minajili ya ujenzi wa upanuzi wa barabara katika eneo hilo. Wengi wanadai kuathirika kifedha juu ya janga la Korona na hawana pa kwenda iwapo watalazimika kuyahama makazi yao. Juhudi zao za kufanya maandamano kupinga ujenzi wa barabara hiyo hazikufua dafu. Sasa wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kusitisha ubomoaji huo. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa.